Mzee nimekuwa simuelewi kabisa mjomba.
Kwa nini?
Yaani mambo tu yanavyoenda,
Eh.
naona mambo yamekuwa mengi nyumbani.
Kama vipi yani?
Yeye ana lengo lake, anataka mimi niwe fundi.
Eh.
Mimi sitaki kuwa fundi.
Mm.
Maana mimi na ufundi mechanical hatuendani kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Naambia labda nifanye kazi hii, ananiambia kama unaweza kufanya unajiweza, toka kwangu. Yaani kama sitaki ambacho yeye anakitaka, nitoke kwake.
Ehe. Mm. Ehe.
Sasa mimi nimekufuata at least we mjomba unipe ushauri.
Ambao ushauri huo ulikuwa unatakaje wewe?
Mimi nifanye kile kitu ambacho mimi nakitaka.
Kama
Mimi napenda kuigiza mjomba.
eh,
Mimi napenda kuigiza, lakini yeye mzee anaona kama mimi napoteza muda kwenye sanaa.
toka kwake, toka kwake.
Sasa nikitoka nije kwako.
Unajua mwana ni
Nikitoka at least nije nijifiche hata kwako.
hapana, hapana. Hilo la kusema labda utakuja pale kwangu hapa, hapana. Mara ba pale hapana, kwa kuja kwangu hapana. Yaani unasikia tafsiri ya vita, vita unatakiwa uviface, upambane navyo.
Mm.
Na unapotaka kutafuta mafanikio yako unatakiwa usisikie la mwazini wala la mnadi swala. Sijui unanielewa?
Mm.
Cha msingi wewe hapo unatakiwa utoke nyumbani kwenu, jitafute.
Mm.
Kama una washikaji zako ambao unafanya nao sanaa, hakikisha unakaa na hao watu, kwa sababu mtakuwa mna ndoto moja, mtakuwa mna mawazo ya pamoja, mtakuwa mkikaa mnawaza sanaa zenu zaidi.
Yaani mjomba, yaani labda unaweza kuwa hujanielewa vizuri.
Eh, eh.
Sio kwamba mimi nikikaa pale pako nitakuwa nakutegemea kwenye kila kitu. Ah, mimi nile.
Ah, na, mimi sio mimi sio. Yaani umesikia, wewe ukikaa nyumbani pale utawaambukiza wengine kwenye akili kama yako.
Mm. Yeah.
Wewe unatakiwa ukae na watu ambao mna akili zinafanana. Wewe unaipenda sanaa, waangalie watu wanaoishi maisha ya sanaa, ndo unatakiwa uishi nao wale. Ndio maana mzee wako hataki uishi pale kwake.
Hasa Nanga, unajua mimi ndo mtoto wake kwanza wa kwanza wa kiume mzee.
Eh, mm, eh, mm.
Hicho kitu cha kumheshimisha kabisa yeye.
Sawa.
Mimi kama mtoto wake wa kiume ananikazia, toka kwangu kama hutaki kufanya.
Ehe. Mm. Akukazii yeye, akukazi.
Ngoja nikwambie mjomba, ananiambiaje?
Sasa tunaelewana.
Kama hutaki kufanya ninachotaka mimi, toka kwangu sikuoni.
Ehe, kwa maana gani? Wewe umeruka ile steji ya mtoto, ushakuwa mtu mzima. Mtoto anapangiwa cha kufanya, mtu mzima wanaeleweshana nini kinatakiwa kifanyike.
Ndio hicho na mimi nikamuelewesha.
Hawezi kubishana na wewe kwake, yaani lazima uelewe pale ni kwake, wewe mwanae. Ila ukiona nafikia steji ya kubishana, ina maana wewe unajielewa, ndio maana akataka uondoke. Ah, ana makosa, alichofanya uko sawa.
Sawa mjomba, sawa mjomba, mimi sikatai.
Eh, alichofanya uko sawa. Eh,
Jana usiku kanipigia sana kelele.
eh.
Sijui na nini, nimekwambia utoke, ikiwezekana rudi ulikotoka huko, maana nimechelewa kurudi, simu zilichelewa kuisha.
Alafu yeye hakuwa anakupigia kelele, yeye anakuelekeza wewe cha kufanya.
Kwa kufoka, kwa kufoka.
Unazungumzaje kelele? Sasa kufoka anafoka baba, yaani baba ndio maana anafoka.
Ndiyo. Na mimi nikasema basi vita ndio imeshafika na mimi nikumbane nayo.
Eh, eh,
Alivyoniambia toka, rudi ulikotoka.
eh,
Nikaambia sawa. Mimi nageuza, haniiti, hashituki.
eh.
Yaani baba naona kama amenitupa.
Anaamini hajakutupa, anaamini kwenye kile ulichokuwa nacho, hajakutupa yeye, anaamini kwenye kile ulichokuwa nacho, yaani una kitu
Mjomba. Ndo nimwage zaidi ya mara tatu, sawa baba mimi naondoka, na niambia sawa.
sawa. Kwa sababu wewe mtoto wa kiume, ingekuwa wa kike ingemuumiza kichwa, huyu anaenda wapi? Wa kiume wewe, popote unaishi.
Kwa mtoto wa kiume ndo atakiwa kusaidiwa.
Ah, mwanaume kusaidiwa ni pale ambako kweli anaonekana anahitajika msaada. Wewe bado hujaonyesha kama unahitaji msaada.
Ndo nahitaji msaada mjomba wa kukaa.
Hapana, wewe unajiweza, yaani mpaka umeamua kubishana na mzee wako unajiweza. Na mimi napenda, yaani unatakiwa uwe na ujasiri huo huo. Mwanaume ni jasiri, sawa sawa.
Ya lazima, yani lazima upambanie kitu ambacho unakitaka.
Mwanaume ni simba, lazima upambanie kitu unachokitaka na onyesha mapambano yako bila kuogopa.
Kweli mjomba. Maana ukiniambia wewe hapo hamna aliye, kuna mtu alikushauri ufanye kazi unayofanya?
Eh, hapana, hapana, hapana.
Si uliamua mwenyewe?
Mimi niliamua mwenyewe na ndio maana unaona vitu vyangu mimi vinaenda. Mimi siwezi kukwama hata siku moja, na ndio maana nakushauri wewe usije ukatafuta huruma kwa watu wala msaada kwa watu.
Na mimi hapo na mimi mjomba ndo nimekuelewa vizuri.
Eh,
Ila ninachotaka unisaidie kitu hiki.
siwezi kukusaidia chochote, sio kimoja, chochote siwezi kukusaidia.
Mjomba, kulala na kula tu.
Achana na kulala na kula. Mwanaume wa kweli ni mtu yule ambaye kwanza anarekebisha pa kulala, anarekebisha pa kula, alafu ndo anaanza kutafuta utajiri.
Sasa mjomba.
Yaani sasa kama kula pata kushinda na kulala pata kushinda, wewe kufanikiwa itakuwa ngumu.
Sasa mimi natoka nyumbani, sio kwamba nimetoka kukupenda.
Eh.
Wewe mwenyewe unajua na
Ah, wewe tayari wakati wako wa kutoka ushafika.
sasa umefika saa ngapi mjomba na miaka?
Wewe sikiliza hapo ulipo na miaka karibuni 27 na Si unaelewa?
Hapana mjomba, umenivusha 25.
Una miaka mingapi? Sasa unaona 25 si jitu kubwa kabisa, inatakiwa liwe na kampuni yake.
Sasa mjomba, kuna watu tunaona wanazeekea kwao mjomba.
Huyu anazeekea kwao bado hajakubaliana na kuwa yeye mkubwa. Wewe ulishakubaliana na baba yako kuwa wewe mkubwa.
Mimi sijakubaliana kwamba mimi mkubwa.
Ulishakubaliana na baba yako kuwa wewe mkubwa.
Sawa basi mjomba, mimi mjomba wako.
Eh, eh, eh.
Wewe na mamangu ni mtu na dada yake mjomba.
Ndio, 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 ndio.
Na mjomba ni mama. Mimi nimekufuata wewe kama mama. Mamangu wewe mjomba, si ndio? Mimi nataka nile na kulala at least kwa wiki hizi.
Kula, kula, lala.
Kwako.
Kama unahisi utafanikiwa wewe, kula, lala.
Kwako lakini.
Kwangu nafasi hakuna.
Sasa mjomba, nyumba yote ile kweli mjomba, nyumba yote.
Nyumba hii kubwa inanitosha mimi na familia yangu. Hapa mimi na mabinti wa kike, na mabinti wa kike hapa.
Mjomba, familia gani? Wako wawili.
Sawa, wawili hao, wewe ukija nisikilize, kile kimoja nimesema cha wageni, sio wewe, wewe mwenyeji.
Nyumba ina vyumba vinne.
Wewe mwenyeji. Yaani hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukubaliane, wewe ni mwenyeji.
Mjomba, mimi mjomba wako.
Nalijua hilo.
Mimi ndugu yako.
Nalijua hilo.
Mimi mwanao. Wewe unaungana na baba kuninyanyasa mimi, kunididimiza.
Nalijua hilo. Lazima niungane naye kwa sababu wewe ni mtu ambaye anajua nini anachokizungumza. Wewe mtoto wake anakufahamu muda mrefu. Wewe uzao wake, akili yako anaijua muda mrefu.
Mjomba, kuna vitu vingine natakiwa ukae uvifikirie mjomba.
Mimi hapa. Sawa, kama mimi sijafikiria sawa, nashukuru, lakini mimi na uhakika na kile ninachozungumza, na uhakika na kile ninachokifanya.
Mjomba, leo hii mnanigomea kabisa hata kukaa kwenu. Mimi ndaenda huko mtaanza kuniona ma TV hayo.
Hakuna mtu aliyekugomea.
Mtakuwa mnaniona kwenye ma TV mjomba.
Sawa. Mimi nikikuona kwenye TV nasema anko amepambana mpaka kufika pale, hajasaidiwa na mtu yoyote. Lazima uwe proud.
Sasa mjomba,
Lazima ufikie lengo bila msaada wa mtu yoyote, na hata akikusaidia watu baki ni jambo jema zaidi. Siku zote ndugu hawana msaada kwenye mafanikio ya kwako.
basi sawa, usinisaidie mjomba. Ila naomba hela kidogo ambayo itani basi niweze kupanga hata chumba basi.
Ya nini? Wewe lazima uwe na historia ya jambo lako, yani kwamba mimi nilianza from nothing mpaka kuwa shujaa. Lazima uanze hivyo.
Kuna vibaka huku nje.
Sasa ukianza eti kwamba oh, mimi kwenye harakati zangu napambana mpaka kufika pale nilipewa 20,000 na mjomba, hiyo inakuwa sio nzuri. Hiyo inakuwa sio nzuri kabisa.
Na mjomba kweli mimi 20,000 na kwenda kuielezea mbele za watu eti mjomba amenipa 20,000 mjomba.
Sasa mimi siwezi kufanya chochote. Yaani mimi siwezi kufanya chochote, na hata hapa nilipo mimi si unaona pale sijatenga chai, nilikuwa natoka nataka niende kijiweni pale nikacheze bao ili nirudi na vitafunwa.
Kweli mjomba, basi kaongee na mzee basi nirudi hata nyumbani.
Mimi siwezi kuongea naye kwa sababu ushatoka. Nikienda kuongea naye na maana naenda kukuonyesha wewe udhaifu.
Mimi sio kwamba nimetoka mazima pale, nguo kila kitu kipo pale. Mimi nilikuwa namtikisa.
Wewe unatakiwa hata nguo usifate. Hivyo ulivyomtikisa vizuri mzee katikisika. Mzee katikisika, hiyo safi.
Mzee hajatikisika yule, mzee hajatikisika. Mimi namtikisa hajatikisika.
Katikisika ndio maana akakubali wewe uondoke. Ingekuwa hajatikisika.
Mimi namuaga ananiambia sawa. Mzee mimi naenda ananiambia sawa, ametikisika kweli huyo mjomba.
Katikisika. Ndio hivyo hivyo. Ingekuwa hivyo asingekubali wewe uondoke. Si unaelewa? Yaani asingekubali uondoke. Hilo jambo zuri sana bwana. Mimi kiukweli kwanza nimefurahi sana kukuona wewe haupo pale nyumbani.
Mjomba, una watoto wa kike tu.
Ndio.
Umepata mtoto wa kiume. Anakuaga kuru namwambia sawa nenda. Una mtoto wa kiume mmoja.
Ndio.
Kabisa mzee.
Anaenda kutafuta huyo siku moja awe shujaa arudi nyumbani. Safi.
Mzee, huku tunaigiza bado hatupewi chochote.
Sasa unatakiwa uigize ili upate chochote. Sababu kuna watu wamejenga, kuna watu wana hela.
Wapi? Ya, sanaa ukiizingatia tu sanaa hivi kwa ukubwa.
Sasa zingatia, zingatia.
Kwa ukubwa inakuwa kubwa ukiizingatia.
Zingatia, zingatia.
Sasa sasa hivi wakati ndo naenda kuizingatia mjomba, basi kaongee na mzee mjomba.
Wewe sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wasanii wa kuimba na alaga ma studio. Si ndio?
Hao wa kuimba sasa mimi wa movie movie mi filamu.
Si wasanii wa kuimba. Wa movie wewe kalale kwa editor au kwa producer au kwa director. Hicho kitu ndio cha kuzingatia. Ukiona yote anakushinda unatakiwa unafanya hivi. Unafanya sanaa. Pa kulala unaenda kutafuta sehemu wanakofanya parking za magari, unaenda kuomba kuwa mlinzi. Sawa?
Mjomba unanitupa. Mjomba.